Hebu ngoja tuangalie hizi command muhimu sana kwenye database unapokuwa huko kwenye Laravel. Command hizi zinaweza zikawa msaada mkubwa sana wakati wa development, hasa unapotaka kuangalia nini kipo kwenye database kiasi gani, au unataka kumonitor database yako. Ngoja tuone hivyo sasa. Sasa mimi hapa nimekwisha kuinstall Laravel toleo jipya kabisa. Ngoja nikuonyeshe. Kwa hiyo nitaandika PHP artisan, kisha nitasema dash dash version kwa kuona ni version gani ya Laravel ambayo niko nayo, na hapa unaweza kuona ni version 9.34. Baada ya hapo nimeshakwisha kufanya command ya migration. Naweza kurudia just in case you don't believe. Kwa hiyo nitaandika PHP artisan, kisha nitasema migrate, which means nimeweza pia kuconnect na database, ndio maana hiyo migration iliweza kuonekana. Sasa kitu ambacho nataka nifanye, twende kuona command yetu ya kwanza. Command yetu ya kwanza ni ile ya db show ambayo itatupatia taarifa za database. Kwa hiyo nitaandika PHP artisan, kisha nitaandika db, then nitasema show. Baada ya kufanya hivyo, utaona nimepewa taarifa zote kuhusu database ambayo iko linked na hii application ya Laravel. Na hapa mimi DBMS ninayotumia ni MySQL 8 na database taarifa zake ziko pale kuwa ni command-demo, niko kwenye host gani pamoja na port and everything. Pia imenipatia summary ya table ambazo zipo kwenye database hiyo, na unaweza kuona ni imeconsume space kiasi gani hii database yetu. In addition to that, unaweza kuona table zote ambazo ziko associated na hiyo database. I think this is pretty neat. Sasa tunataka tuangalie taarifa zaidi zilizopo kwenye hizi table. Je, ninaweza kuona attribute zake na data type zake? Ni kweli kwamba unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kutumia command yetu ya pili ambayo nitaandika PHP artisan, kisha nitasema db, alafu nitasema table. Na naweza nikawa explicit kwa kusema ni table gani ambayo nataka kuiona, lakini ngoja tuone option ambayo inanipatia. Kwa nitagonga enter, alafu nitaona inajaribu kunidirect which table would you like to inspect. Umeona? Kwa hapa nitaandika users na pia nitagonga enter kupata taarifa za users table. Users table utaona nimepewa taarifa kuhusu column zilizopo. In summary, kwa hii table ya users ina columns 8 na size yake ambayo imeconsume. Vile vile ninaweza sasa kupata taarifa ya kila column ambayo imetengenezwa kwenye hii table ya users. Kwa hiyo hapa ninaweza kuona ID, nitapewa na sifa zake kama auto increment, big integer, unsigned na vile vile ni type gani. I think this inanipatia uwanja mkubwa wa ufahamu kuhusu table ambayo niko nayo na database in general. Na in addition to that, unaweza kuona pia imenipatia taarifa kuhusu ya keys ambazo zipo kwenye hii table yetu. Kwa hiyo hapa ninaona primary key ni column ya ID, na vile vile ninapewa taarifa zaidi kwamba email ni unique kwenye hii table. Ngoja nikuoneshe hili. Nikirudi kwenye PHP Storm na nikaenda moja kwa moja kwenye database, kisha nitaangalia folder la migration na nitaiangalia lile file la migration la users table, nitaona zile taarifa zilivyokuwa defined, na hichi ndicho kilipelekwa kwenye database ili kuleta ile taarifa ambayo tunaiona. Zamani nakumbuka tulikuwa tukiandika hizi SQL queries kwa manual, lakini saizi unaziandika kwenye PHP file, then inaenda kugenerate SQL file ambayo pia tunaweza tukapata ile taarifa kupitia command kama tunavyoona. I say, sasa ninataka nikuoneshe command ya mwisho kwenye hii sehemu ya DB. Nitaandika PHP artisan, kisha nitaandika DB, then nitaandika monitor. Kama ninataka kumonitor connection zilizopo kwenye database yangu, basi hiyo ndo command ambayo natakiwa kuifanya. Na hapa utaona MySQL ina connection tatu na status yake ni okay. Alright, ninaamini kuna vitu ambavyo umeweza kujifunza so far toka tulipoanza mpaka tulipofikia. Lakini nina command kama mbili za mwisho ambazo nazo zina uhusiano na hizi command ambazo nimekuonyesha. Why don't you look into those? Kwa hiyo nikirudi kwenye command hapa nitaandika command mbili za mwisho. Lakini kabla sijaandika hizo command, Ngoja tuende kwenye PHP Storm. Nikija kwenye PHP Storm nitakwenda moja kwa moja kwenye app kisha models, na nitaona nina model moja. Kwa hiyo nilikuwa nataka nione taarifa za hii model ambayo niko nayo. Kwa hiyo nikirudi hapa sasa kwenye wrap ambayo ndo terminal yangu ninayotumia, nitaandika PHP artisan, kisha nitaandika model, nitatumia command show, lakini lazima niwe explicitly kusema ni model gani ambayo ninataka kupata taarifa zake. Kwa hiyo nitaandika user. Baada ya kufanya hivyo, ile taarifa itakuja. Nitaona hii model yangu ambayo niko nayo ya user iko linked na database gani na table ipi specifically. Unaweza kuona kwamba database ni MySQL, lakini table ambayo iko linked na hii model ni ya users. Nitapewa taarifa kuhusu attributes za zilizopo kwenye hii model ya users, ambayo ni moja ni ID na kila kitu kama ambavyo tulikuwa tumeona kwenye ile DB table. Lakini in addition to those ni kwamba tuna section ya relationships ambazo zipo kati ya model moja na baina na model nyingine. Kwa hiyo hiki ni kitu muhimu sana, na unaweza kuona hapo tuna morph many ya notification pamoja na ile ya tokens. Kwa hiyo whenever we expand hii kazi yetu ya model, ina maana hizo relationship pia tutakuwa tunaweza kuziona. Ni kama inakupatia taarifa muhimu sana ambazo unahitaji kuzipata wakati wa kutengeneza command yako na hii application yako. I think mpaka hapo nitakuwa nime exhaust vizuri kabisa vitu ambavyo nilipanga kukwambia. Kwa hii ni moja ya maeneo ambayo unaweza ukatake advantage kwenye toleo jipya la Laravel, hasa Laravel 9, na nafikiri hii hapa kama nakumbuka vizuri itakuwa basi ni toleo 9.24 ambayo ilikuja na hizi functionality. Why don't you enjoy and try on your own? Tuonane kwenye video ijayo.